Good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon, good evening, good morning, everyone. Kwa all my subscribers, Mungu azidi kulinda nyinyi. Wale pia, kila mtu ni subscriber, kila mtu ni followers wangu. Uja subscribe, umesubscribe, you are my follower. Just take a second or 2 seconds to subscribe before you watch or like before you watch. Leo niko hapa kusema ya kwamba many people are asking, where is Fred, where is Fred? Many people are asking, where is Fred? Lakini nataka nikuambie kitu hapa. Hii ni kazi ya serikali. Sometimes unajua ukifanya kazi mingi sana in terms of huyu ni rafiki yangu namsaidia, inaweza kuharibia kazi. Wacha nikuelezee leo. Because Fred pia anaangaliliwa na watu wengi sana. Ya pili, Fred aliona mahali anaelekea kwa shimo. Shimo. Najua wengine wanasema, oh, Fred alisema hivi na hivi na hivi na hivi, ako busy hivi na hivi. Lakini mimi according to my view, venye naona vitu, Venye naona vitu, ile kazi ilikuwa haikuwa kazi rahisi. Manake mwenye Fred alikuwa na deal nayo, ana deal na OCS. Alikuwa na deal na OCS. Ni venye Fred aliona hii case venye inaelekea is dealing with the dangerous criminals, ambayo hata yeye mwenyewe alikuwa na risk maisha yake. He was risking his life. Hiyo video before nijue Fred is risking his life, or before ile siku, alafu Senior Dave akaenda pale msituni na Njagi, walikuwa na live usiku na Fred, lakini Senior Dave didn't post that video ya kwamba kuna venye aliandika hiyo headline. Mimi niliona aliandika maisha ni nzuri, maisha ni nzuri kuliko something along that line. Maisha ni muhimu kuliko something. Aliandika kitu maisha ni muhimu kuliko something along that line. Dave akakuja akatoa hiyo video, hakupost hiyo video. Na mimi nilijua before aseme hiyo maneno ya kwamba, mimi nilijua Fred is going to surrender this work to someone. Is going to hand over. Manake police didn't surrender. They don't surrender. They hand over. The motto of police officers, no retreat, no surrender. So he didn't surrender. He handed over. Now we need to fafanua, tujue kwa nini ali hand over. According to my view, number one reason, case ilikuwa inaelekea mahali pabaya. Number two, alikuwa the video which that guy sent, the guy, the Ngenge, it was a shockwave to Fred. Number three, he was risking his job. Manake unaweza pata umekuwa signed na bosi yako, uende ufanye kazi mahali. Wewe unasema unaenda kusaidia rafiki yako. Rafiki yako hata kulipa. Alikuwa signed na boss wake aende fanye kazi mahali ingine. So maybe ndio maana hakupata nafasi. Mimi nasema kitu nafikiria. Wewe pia ukijua venye ulikuwa umejua, unaweza niambia through comment yako. Lakini mimi the most part of it, or the most important part, I know very well that is either he was assigned with this boss aende afanye kazi mahali, ama aliona hii case mahali anaelekea inaweza muumiza, Ama anaweza futwa kazi juu ya hiyo, ama anaweza uliwa na hao magaidi. Unaelewa? Because cases zote Fred amehandle hajawahi hand over to someone. It was a very dangerous case, na I think mali inaelekea, nataka Champe na Elvo apatikane before auwe arudi kazi. Na for them to be safe site, the genge must be chorea, ule jeraba na disha chorea must be found. Failing, you people, you fail to find this guy, it's going to be very, very, very difficult on your side, you people, to live in peace. Haitakuwa rahisi kwenu. Atatafuta nyinyi na atahakikisha amepata moja yenu tena. So the most important part, you people need to get this guy, tujue ako wapi, yeye ndiye apatikane, yeye ndio dangerous man. Akishapatikana kila kitu inaenda sambamba. Otherwise, don't forget to subscribe to this YouTube channel. I'm coming up with analysis. Jana nilisikia sijui Dave ameandika mahali tumepata kichwa hair ya Grace. Lakini senior Dave, you are very funny. You are very funny anyway, it's okay. Oh, my good fans, subscribe, like and share, comment. Your comment matters a lot. Tunajua unafikiria nini na tunafaa tufanye nini. Bye bye and let's meet to the next episode. Thank you for watching me.